Mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Leo tazungumzia kidogo kuhusu sala. Wakristo tunahimizwa sana kusali na kusali daima, lakini wengi wetu nadhani hatujui hata hiyo sala. Ndio maana pengine wanadhani watu kutamka maneno vizuri na kujua sala fulani ya maandishi inawatosha. Hapana, sala ni nafsi ya mtu kumwelekea Mungu. Hatumwendei Mungu kwa maneno tu au kwa hisia tu au kwa fikara tu au kwa mawazo tu au kwa moyo tu. Hapana, nafsi nzima, akili yako, utashi wako, hisia zako na yote ulionayo unakwenda nayo kwa Mungu. La sivyo, kwa kweli sala zetu hazipokelewi. Na hii kwa mfano kisoma katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 6, Yesu anamnukuu nabii Isaya katika sura ya 29 aya ya 13 akisema, watu hawa wananiabudu kwa maneno yao tu, mioyo yao iko mbali nami, hivi ibada yao kwangu hainifai na sipendi kabisa na wala haipokei. Hivi ndugu zangu, tusimwendee Mungu kwa fikra tu, kwa maneno tu, tumwendee kwa nafsi zetu zote. Baada ya kusema hayo, tukumbuke pia aina za sala. Aina za sala kuu ziko nne. Ya kwanza inahusu kusifu, kuabudu, kutukuza, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu. Hiyo ndiyo sala nambari 1. Na ni hii kwa sababu nambari 1, kwa sababu ni katika kutambua kwamba binadamu ni kiumbe na Mungu ni muumbaji, na hivi uhusiano kati ya muumba na kiumbe ni kwamba kiumbe kiende kumwabudu, kumtukuza, kumsifu yule anayeitwa muumba. Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya sala, na utapata vizuri ukiona katika ile sala kitaka waliofanya malaika katika kumtukuza ama katika kutangaza habari njema ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kuwaambia wale wachungaji, malaika walikusanyika angani wakaimba wimbo wa utukufu, na wanasema utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza. Ndio hilo lililofuata kuhusu Mungu. Na halafu katika aina ya pili ya sala ni ile inayohusu kushukuru. Kuna shukuru kwa sababu muumba au Mungu anatupatia mengi hata bila sisi kumuomba. Wengi kwa mfano, siku ya leo ni zawadi ya Mungu kwetu sisi binadamu. Wangapi waliomba jana waamke vizuri wapewe siku hii ya leo? Umekwenda kitandani umelala, lakini naamka leo vizuri na unapewa siku hii zawadi nzuri ya siku hii ya leo. Ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni zawadi ya pekee, kwa sababu haitapatikana tena siku kama hii milele. Sasa wangapi waliomba, wangapi walifikiria siku na kumwendea Mungu ili waamke salama? Mungu anatufanyia mengi sana bila hata sisi, bila hata kuomba, bila hata kufikiria. Hivi sisi wajibu wetu mkubwa ni kushukuru, kumshukuru kwa yote anayetujalia bila mastahili yetu, anayetujalia bila hata sisi kuomba. Hiyo ni aina ya pili ya sala. Aina ya tatu ya sala ni Kutubu. Muumba ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu. Sisi binadamu tu wakosefu, daima mbele ya Mungu tu wakosefu. Hivi sisi tuna wajibu wa kumwomba toba, kumwomba radhi, kumwomba msamaha daima. Ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza sana, tubuni ili mpate kuingia katika ufalme wa Mungu. Msipotubu mtaangamia. Nimekuja hapa duniani ili watu watubu wapate kuokoka. Hayo anatamka Yesu kusisitiza kwetu sisi binadamu wajibu mkuu wa kutubu, na hayo utayapata katika Injili kwanza ya Marko ile sura ya kwanza aya ya 15, pia hasa katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32 na sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 5. Basi hii ni aina ya tatu na aina muhimu sana kwetu sisi binadamu katika kumwendea Mungu, tuwe watu wa toba, kuomba msamaha kwa makosa mengi tunayomfanyia Mungu na hata binadamu wenzetu. Aina ya pili ni ile sala inayoitwa kuomba. Kuomba ni wajibu wetu sisi mbele ya Mungu ili atupatie tunachohitaji. Tuombe kwa sababu Mungu anataka tujue mahitaji yetu na tumtamkie, ili yeye anapotupatia tunajua sasa tunapata nini na tumepata hiki kwa sababu tulitamka hiki na hichi, hiki ndicho kilichopatiwa, na utakuwa na hata sababu baadaye kumshukuru kwa sababu umepata hicho unachokifahamu. La sivyo, kama ni kukaa tu, kweli Mungu anatujalia mengi bila kuomba, lakini mengi hatuyatambui wala hatuyashughulikii wala hatuyatii maanani, kwa sababu tunapewa bila kuomba, bila kuyatambua tuna mahitaji yetu. Katika kuomba unahitaji kwanza kutambua unachohitaji, na pili kwenda kumwomba sasa huyo unahitaji akupatie. Sasa hii ni sala ambayo inaitwa ya aina ya nne. Tatizo kubwa la binadamu katika kusali, mara nyingi anahangaikia na hii sala ya aina ya nne, yaani kwake sala ni kuomba. Sasa hii kwa kweli ni kosa kubwa, lakini naomba tujitafakari vizuri, kwa sababu kuomba ni aina ya nne na tunasahau kuna aina tatu ambazo mara nyingi hatuzishughulikii. Lakini hata hivyo, kwa sababu binadamu amelemaa katika kusali kwa kuomba, basi tuizungumzie kirefu kidogo hii sala ya kuomba. Sasa la kwanza tuone kwa nini mara nyingi tunamwomba Mungu hatupati. Kwa nini hatupati tunapomwomba Mungu, wakati Mungu mwenyewe kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu ametuahidia kwamba ombeni mtapata, tafuteni mtaona, pigeni hodi mtafunguliwa. Haya unasikia katika tunayasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Sasa kwa nini tena kwa wengine mara nyingi tunaomba hatupati? Jibu la swali hilo tutalipata katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 3. Sasa naomba tusikilizane ili tusali itakiwavyo kupata tunayohitaji. Katika kusali ili uweze kupata, naomba uzingatie haya yafuatayo. Ukiyafata haya ama ukizingatia haya, hakika utapata chochote unachokiomba mbele ya Mungu. La kwanza kabisa, kumbuka sisi hatujui kusali. Kwa sababu hii, kabla hujaanza kusali, mwombe Roho Mtakatifu Akusaidie kusali vizuri, usaidie kusali inavyotakiwa, akusaidie kupeleka maombi yako kwa Mungu ipasavyo, ili uweze kufaulu. Maana Mtume Paulo anapowaandikia Warumi katika sura ya 8 aya ya 26 na ya 27 anasema sisi binadamu hatujui kusali, hatujui kusali, hatujui kumwendea Mungu kusali ipasavyo. Badala yake, kumbukeni, kwa ubatizo na wengine kwa kipaimara, hata sakramenti zinginezo, tunapata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa tumuombe huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaye kwanza kwa ubatizo na kwa masakramenti mengine, tumuombe yeye atusaidie tusali vizuri. Hatutaweza kusali vizuri bila Roho Mtakatifu. Hivyo kabla hujaanza kufanya sala yoyote, mwalike Roho Mtakatifu ili kwanza asali pamoja nawe, asali ndani mwako na asali kwa ajili yako. Hapo utafaulu. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, tuwe watu wa toba. Maana nimetamka sababu gani tunakosa kupata tunayaomba, na sababu mojawapo ni kwamba tu wabaya, hatutubu, na bila toba sala zetu hazitafanikiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo tutubu. Na ndio maana Yesu Kristu alisisitiza sana, ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni tubuni. Ufalme wa Mungu umekaribia, mpate kuingia ni kwa toba, na usipotubu utaangamia. Na Yohana anasisitiza wote tu waovu, tu wabaya, tu wa dhambi, tutambue na kukiri na kutubu dhambi zetu. Mungu atatusafisha na tutakuwa safi, na hapo ndipo tutapendeka na kupendezwa na Mungu. Hayo utayapata katika Injili ya Marko kwanza sura ya 1 aya ya 15, alafu Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 1 mpaka ya 5, na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 1 aya ya 8 hadi ya 10. Hivi ndugu zangu, tukitaka kumwendea Mungu kwa kuomba chochote, jambo la kwanza tutubu ili tusafishwe, na kwa namna hii tunaweza kumwomba na Mungu akatupatia. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, tuombe kwa imani. Mara nyingi sisi tunapomuomba tunamuomba ama kwa mashaka ama kwa kumjaribu, na vile vile tunamuomba, tumuombi bali tunamdai. Sisi hatuna chochote cha kudai mbele ya Mungu, hatuna chochote cha kumwamuru Mungu atupatie, hatustahili chochote mbele yake. Sisi tuwe wanyonge, wanyenyekevu na kumwendea kwa unyenyekevu huo. Hivi kwanza tuwe na imani naye, kwa sababu bila imani hatutafaulu hata kukuomba. Maana Yesu mwenyewe anasema ukiomba kwa imani utapata, lakini tusipoomba kwa imani, ndugu yangu, tutakosa. Hayo utayapata katika Injili ya Marko ile sura ya 11 aya ya 23. Hivi naomba tuende kumwomba Mungu kwa imani, hapo tutafaulu. Mara nyingi hatumwombi kwa imani na tutakosa tu, na si tu kuomba kwa imani, kutokuomba kwa imani, lakini mara nyingi tunamwamuru Mungu tunachotaka tupate. Sasa hii hatuendi mbele ya Mungu kudai chochote, hatustahili wala hatuna ubavu wa kudai chochote mbele ya Mungu. Sisi ni watu tusio faidika mbele yake, na sisi kazi yetu tuende kwa unyonge kweli, na tukiomba kwa imani ndipo tutafaulu. Hilo ni la tatu. La nne, tudumu katika kuomba.
Mara nyingi kama nilivyosema, tunamwendea Mungu, tunamwendea tena masharti. Naomba kesho nipate kazi, naomba kesho nipone, naomba kesho nipate hiki. Hatuendi kwa Mungu kwa namna ya kudai, kwa namna ya kumwamuru. We ni nani umwamuru Mungu, udai mbele ya Mungu? Una haki gani? Hatuna haki yoyote mbele za Mungu, kwa sababu sisi hatuna chochote tulichompa Mungu ili atupatie. Sisi ni watupu, chote tunategemea kwa Mungu. Basi tumuendee kwa kunyonge wa moyo wetu, tumuendee kwa unyenyekevu wote, na tubaki tunamwomba tu, na yeye atajua muda, siku, wakati na namna ya kutupatia. Hiyo tunamwachia yeye. Sisi tubaki tuombe, na tuombe kwa kudumu, na sio tu kwa muda fulani alafu nakata tamaa. Tusikate tamaa katika kuomba. Na Yesu anatoa mfano mzuri huo katika Injili ya Luka ile sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 7, jinsi yule mama yule mjane alivyoweza kudumu kudai haki yake mbele ya hakimu na kuweza kukata tamaa hadi mwisho akapata. Na anaeleza pia kwamba yule tu atakayedumu hadi mwisho ndiye atakayepata, ndiye atakayeokoka. Hayo anatamka Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 22. Hiyo ni ya 4. Alafu ya tano, jamani, tuombe vizuri, tusiombe vibaya. Nimesema sababu mojawapo ya kutopata ni kwamba tunaomba vibaya. Sasa kuomba vizuri ni vipi? Kuomba vizuri kuna vipengee hivi viwili, tuvizingatie hivyo na tutekeleze hivyo, tutapata. La kwanza, tuombe kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunaomba kadiri ya mapenzi yetu. Hapo tutakosa, kwa sababu mapenzi yetu mara nyingi yanapingana na mapenzi ya Mungu. Hivi sisi tuwe chini na tuombe kadiri ya mapenzi yake na tuyatafute mapenzi yake, hapo tutafaulu. Ndipo Yesu anatuambia tafuteni kwanza mapenzi ya Mungu na yatimizeni hayo, halafu mtafaulu kwa lolote mnalolitaka. Hayo utayapata katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Hivi naomba tuombe vizuri, na mifano tutapata miwili ya kufanya kwa kuomba ama kutimiza mapenzi ya Mungu badala ya mapenzi yetu wenyewe. La kwanza kabisa anatuonyesha mfano huo Yesu Kristu mwenyewe kule katika bustani ya Getsemane, pale alipoona mateso yanamjia atakayoyapata yote aliyemjia kule pale katika bustani ya Getsemane, na Yesu akaogopa, akatetemeka, akatoka hata jasho la damu, akamwomba baba yake, Baba, nakuomba kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali, haya mateso yanipitie mbali. Lakini akaongeza, yasiwe mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Hayo utayapata katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 42. Na kama kweli utaomba kwa dhati kadiri ya mapenzi ya Mungu, Mungu hatakawia kukupatia, atakupatia papo hapo, kama alivyompatia Yesu. Akatuma malaika amebeba kombe limejaa damu, akaenda kumkabidhi Yesu. Mapenzi ya baba yako ni haya, nenda kateseke, kafe, nenda kamwage damu. Hayo utayapata katika hiyo Injili ya Luka, hiyo sura ya 22 aya ya 43 na 44. Mfano mwingine tutampata kwa Bikira Maria. Bikira Maria aliapa kwa kwa Mungu mbele ya makuhani kule hekaluni kwamba atabaki bikira maisha yake yote, yaani hata kuwa mama hatazaa. Anakuja malaika wa Bwana kutoka mbinguni, anamwambia upate mimba uzae mtoto. Akasema itakuwaje? Mimi nimeshamwapia Mungu kwamba mimi sitazaa maisha yangu yote, sitaonana na mwanamume. Akasema wewe unatakiwa uzee, kutoonana na mwanamume ila haina tatizo, lakini uwe mama. Bikira Maria akasema mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 38. Tukitafuta mapenzi ya Mungu katika ombi lolote, kumbuka utapewa. Na Bikira Maria pale pale akapata mimba na akabaki bikira. Hivi ni mwanamke wa pekee katika uumbaji wa Mungu ambaye amepata kuwa mama na akabaki bikira. Hayo ni ya muhimu sana. Kipengee cha pili cha kuomba vizuri ni katika kuwajumuisha wengine. Mara nyingi sala zetu za binafsi, mimi naomba hiki, mimi nataka hiki, mimi nifanye hivi. Ndugu yangu, sala ya binafsi kwa Mungu haitajibiwa, kwa sababu Mungu anajua kabisa shida yako wewe, wanayo wengi wenye shida kama hiyo hiyo. Hivi naomba kwa sala yako, hata kama unaugua kiasi gani, napenda kupona, lakini wajumuishe na wengine wenye shida kama hii, naomba pia wapone, sio mimi tu. Na pengine anza na hao kuliko hata mimi. Hapo unapojumuisha wenzako, inapokuwa sala si ya binafsi, bali sala ya jumuiya na kwa ajili ya wengi, Mungu atakujibu mara moja. Hiyo ni namna ya tano ya kupata kile unachokiomba. Alafu ya sita ambayo ni ya muhimu sana vile vile ni ile ya kushukuru. Daima mara nyingi sisi ni hodari wa kuomba, lakini hatupo katika hali ya kushukuru. Mungu tunamuomba sana, lakini hatumshukuru. Na hii ni mbaya sana, na ukitaka kujua ubaya huo, Yesu anauonyesha vizuri sana katika Injili ya Luka ile sura ya 17 aya ya 11 mpaka ya 19. Wale wakoma 10 ambao walimuomba Yesu aponywe na huo ukoma, Yesu akawaponya, lakini ni mmoja tu alirudi kumshukuru Mungu, akasema ampata wote 10 kuponywa, wale 9 wako wapi? Akaonyesha kwa masikitiko jinsi binadamu hana shukrani. Ndugu zangu, tukitaka kujifungia baraka kwa Mungu, tukitaka kujifungia kupata mengine, tuache kushukuru. Lakini kama unashukuru, ndio maana hata Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba mara ya pili. Hivi unajiandaa kuomba tena kupata unaposhukuru. Daima tuwe watu wa shukurani, na Mungu atatujalia yale tunahitaji katika maisha yetu na katika wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.